Haya jamani, TZ Fashion tumerudi tena kwa kishindo kama kawaida yetu jamani. Mambo yetu ni bam bam, mambo yetu ni mazuri, mambo yetu ni bulbul. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba tubonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tunaweka hapa video nzuri ambazo za mishono ya kisasa. Kwa majina naitwa Madam T. Ndio najishughulisha na swala zima la fashion na design, kudesign mishono aina mbalimbali. Kwa hiyo channel hii tunahusu swala zima la mishono mizuri, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kujifundisha, kujua vitambaa gani ni original, kujua vitambaa gani ni feki, lakini pia tutaweza kujifundisha mishono hii ndani ya TZ Fashion. Kwa hiyo hii ndio sehemu sahihi, umechagua sehemu husika ya wewe kuweza kujifundisha mambo mbalimbali ya kuhusu fashion. Na siku ya leo nimeweza kuweka mishono simple. Kuna zile simple dresses nimeweka. Kwa hiyo unakuta ni simple dress au unakuta ni simple skirt au ni top. Kwa hiyo nimeweza kuweka hapa, na tukianza na muonekano wake kuanzia fabric zote. Yaani namaanisha kama ni gauni na accessories zake kama cheni, viatu, miwani, zote tumeweza kuwekea hapa. Kwa hiyo twende pamoja kuangalia mishono ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo ikiwa ina full package, accessories zote. Kama hiyo hapo tunaona kofia na pamoja na pochi vinaendana, viatu na gauni vinakuwa vinaendana. Kwa hiyo vinakuwa vina match. Kama hivyo hapo tunaona ni accessories kama hizo, tunaona hapo hereni, kuna pete, kuna miwani, hivyo. Kwa hiyo ni nguo nzuri na za kuvutia sana zikiwa ziko full package, kwamba accessories zote ambazo zinahitajika kuvaa basi unakuwa unapendeza. Na pia nataka kuongea kitu kingine, kitu kimoja. Ukiwa unavaa nguo yako yoyote ile au katika shughuli yoyote, zingatia sana na fabric ambazo unakuwa unavaa au zile accessories ambazo utakazokuwa unavaa. Let's say unavaa nguo ambayo imeanza katikati, yani imeanza kwenye mabega. Ukiwa unavaa cheni inakuwa inapendeza sana. Kwa hiyo unaweza ukatoka ukaenda katika sehemu yako yoyote ile ukiwa umevaa accessories kama cheni, au unaweza kuvaa saa, au unaweza kuvaa miwani. Pia unaweza kuweka hairband kichwani ili tu kuleta muonekano. Kwa hiyo nimeweza kuweka hapo aina fulani ya nguo ambazo zikiwa zina full package accessories mbalimbali kama kofia, miwani, nimeweza kukuwekea hapo. Lakini pia tutaweza kujifunza vitambaa. Tutaona vitambaa ambavyo vimetoka, na hizi ni moja ya vitambaa ambavyo ni vikali. Vitambaa vizuri kama hapo tunaona ambavyo vinakuwa viko full. Chini unakuta ni kitambaa cha maua, juu inakuwa ni plain kama hivyo. Na sketi zake zinakuwa ni sketi za tight. Lakini tight yake inakuwa sio tight ya hivyo, ni tight tu ya kawaida. Then hizi ni t-shirt ambazo zina muonekano hapo tumeona, lakini pia nimekuwekea na muonekano mwingine. Kwa hiyo zinakuwa ni nyingi sana hizi t-shirt, zinakuwa na muonekano tofauti tofauti. Ukivalia na suruali unakuwa unapendeza sana katika muonekano huu ambao utakaokuwa unautaka. Na hapa nimeweka magauni yakiwa pea mbili ili tu uone muonekano vizuri. Tukienda katika aina ya nguo kama hiyo hapo ambayo ina doll kama hivyo, tunaona yani hiyo ni nguo fulani hivi ya kishua. Then hiyo nguo unaweza kuivaa na ukapendeza ya kishua fulani hivi. Kwa hiyo unaweza ukavaa na ukapendeza sana katika muonekano wake. Tukienda hapa tunaona hapo ni black imeweza kushamiri, viatu nimevielewa sana. Kwa hiyo mambo haya yote utayapata ndani ya TZ Fashion pale utakapokuwa umeweza kubonyeza neno subscribe. Kwa hiyo utakuwa haupitwi na kila video ambazo tunakuwa tuna upload hapa. Na pia utakuwa unajifunza mambo mengi sana kuhusu mambo ya fashion kama hayo. Tunaona hapo iko ni kitambaa, lakini muonekano wake ni mzuri na wa kupendeza. Hapo tunaona ina mikanda kwa nyuma, lakini ina elastiki kwa ndani. Mikono yake tunaona kabisa kama mikono yake imeanza kutoka kwenye bega. Kwa hiyo utakapokuwa unaivaa unakuwa unashuka kwenye bega kama hivyo ambavyo tunaona. Ile ilikuwa ni ya kijani, then hii hapa ni ya manjano au ni ya yellow. Tukienda hapo tunaona muonekano wa juu ambao ni V, lakini mkono wake unakuwa ni mzuri. Hapa tunazungumza kuhusiana na vitambaa vikali. Hiki ni kitambaa kipi ambavyo vimeweza kutoka.
Tukiwa vina muonekano tofauti tofauti kama hivyo ambavyo tunaona hapa, na muonekano wote ukiwa na muonekano wa magauni ya stara, magauni mazuri. Kama hapo kuna vifungo vyeupe ambavyo vimewekwa, unaweza kuweka blue, unaweza kuweka vyeupe ili tu kuleta muonekano wa hiyo nguo ambayo utakayokuwa unaivaa. Kwa hiyo hivi ni vitambaa ambavyo nimeweka leo hapa, ikiwa na magauni mazuri na ya kuvutia sana. Designing zake za mishono ndio kama hizo tunazoziona. Ukiangalia hapo kuna hiyo sambusa nzuri sana, hapo kwenye kifua kuna hiyo sambusa nzuri na ikiwa na muonekano mzuri. Tukienda hapo tunaona tai, lakini bado TZ Fashion tuna mambo mazuri sana. Kwa hiyo mpendo wangu, I hope katika video hii umeweza kuona mishono mizuri, lakini pia umeweza kujifunza namna ya mishono. Kwa hiyo sisi tunaweka zile vitu muhimu ambavyo vinahitajika. Kama hapo tuna deal na mkono. Mkono tunauona ulivyokuwa umekaa. Hapa tuna deal na shingo na muonekano wake wa shingo. Chini tunaona ipo kawaida. Hapo tunaona hiyo ni kabaro lakini ina V. Kwa hiyo hiyo kamba unaweza ukaifunga au usiifunge, lakini ukiifunga inakuwa ni vizuri zaidi. The best ni hizi hapa, hizi dress jamani, ni nzuri za kuvutia sana. Kuna blue, kuna purple, kuna white, ni wewe mwenyewe utakavyokuwa unahitaji, lakini I appreciate that uchague purple. Purple ni nzuri sana. Hapa tunaona hapo cream ikiwa imebeba na black muonekano wake, na hizi nimeweka mbili. Kuna muonekano huo hapa ambao tunauona ina purple, then kuna muonekano huo hapo tunaona. Kwa hiyo hapo niambie katika mishono hiyo miwili upo umeupenda zaidi. Tunaendelea mpendo wangu, usiondoke, bado mishono ipo mingi sana. Zote hizi ni vitambaa, lakini bado tunaenda na jeans ikiwa full set kama jeans kama hiyo hapo ni skirt, lakini inaweza kuvaa na top mbili, ukachagua moja hapo na ukapendeza sana. Hapa pia tunaona kuna top mbili, kuna white pamoja na jeans yake. Kwa hiyo unaweza ukachagua hapo utapenda kuvaa top ya aina gani katika hizo skirt za jeans hapo ambazo nimeweza kukuandalia leo. Tukienda hapa bado tuna deal na jeans, na jeans ikiwa na muonekano mzuri wa kuvutia. Kama hapo tunaona jeans ya top ya jeans inakuwa ina zipu, lakini skirt inakuwa ina vifungo vya kupendeza sana. Na hapa tunaenda tena tukiona kuna jeans. Jamani, jeans sasa hivi nazo zina trend. I say jeans jamani zinataka kututoa roho yetu. Yaani jeans sasa hivi inakuja na moto sana, moto wa 4G, yani mambo ni bam bam jamani. Jeans tunawakaribisha, karibuni sana jamani. Mishono mimi napenda sana kuikaribisha. Kwa hiyo tukipata mishono mizuri tunawaletea hapa. I hope katika video hii umeenjoy sana jamani. Naomba nikuzungumza kuhusiana na huu mshono jamani. Ui, huu mshono ni mzuri, huu mshono ni pambe. Nikiupata wote uliokamilika naleta. Ni mzuri sana huo mshono. Yaani ni mzuri kama una design, I say the best. Hiyo ni nzuri sana na muonekano mzuri na wa kuvutia. Nilikuwa nataka niwaambieni kwamba naondoka, lakini mshono umeamua bora unirudishe nyuma. Sijauelezea huo mshono, ndio maana nikaamua kusema jamani, hapana, siwezi kuwaacha hivi hivi bila sijawapa kitu kizuri jamani, vipenzi vyangu. Naanzaje kuondoka bila kuwapeni nyewe vitu vizuri? Hapana jamani. Tukienda kuna aina nyingine ya mshono hapo, black pamoja na zebra au tunaita punda milia, nzuri jamani, za kuvutia sana. So vipenzi jamani, asanteni sana kwa kunisupport. Napenda kutoa shukrani. Asanteni sana kwa kunisupport, asanteni sana kwa kunifuatilia. Mimi sina la ziada, asanteni sana, nimwatakiwe.